Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Tunachambua matangazo haya huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mchana huu hapa tunaanzia kule Gaza ambapo tunaambiwa kwamba Marekani kusitisha operesheni kwenye gati la misaada kule Gaza. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani limesema kwamba hali mbaya ya hewa katika bahari imesababisha kusitishwa kwa muda operesheni katika gati la kupitisha misaada ya kibinadamu kuingia katika eneo katika ukanda huo wa Gaza. Marekani imesema hayo kupitia chapisho lake katika mtandao wa X na kuongeza kwamba gati hilo litaelekezwa katika bandari ya kusini mwa Israeli, na uamuzi huo umechukuliwa ili kuzuia uharibifu wa miundombinu unaosababishwa na kuchafuka kwa bahari, pia ili liweze kuendelea kutoa huduma zaidi katika siku za usoni. Taarifa ya kamandi hiyo imeongeza kwamba gati hilo litarejeshwa katika ufuo wa Gaza mara tu hali ya hewa itakapotengemaa. Bandari hiyo ya muda inatumika kama ni kitovu cha utoaji wa misaada inayohitajika Gaza, na tangu Mei 17 zaidi ya tani karibia 3500 zimewasilishwa kupitia katika eneo hilo. Na mkutano wa amani kuhusu Ukraini unafunguliwa leo nchini Uswizi. Mkutano wa kimataifa unaojadili mambo muhimu kuelekea katika mchakato wa amani katika vita vinavyoendelea nchini Ukraini unafunguliwa leo nchini Uswizi. Mkutano huo utakaohudhuriwa na wakuu pamoja na wawakilishi wa ngazi za juu wa serikali kutoka katika mataifa takribani 100 pamoja na mashirika ya kimataifa unatarajiwa kujadili masuala kadhaa ikiwamo usafirishaji wa nafaka kutoka Ukraini, usalama wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kinachodhibitiwa na Urusi kwa sasa, pamoja na masuala mengine ya kiutu ikiwamo kubadilishana wafungwa. Mkutano huo ambao unafanyika kwa jitihada za Ukraini utakaohudhuriwa na Rais Zelensky akiambatana na viongozi wengine ambao wanatokea katika mkutano wa G7 nchini Italia ambao nao walijikita kujadili vita vya Urusi nchini Ukraini. Pia mkutano huo wa siku mbili unalenga kuihamasisha jumuiya ya kimataifa kuongeza msaada kwa serikali ya Kyiv, ikiwa ni pamoja na kutoka katika nchi ambazo ni rafiki kwa Urusi. Na kule nchini Ujerumani tunaambiwa kwamba kansela wa nchi hiyo amesema kwamba mapendekezo ya Putin nchini Ukraini hayana uhalisia. Kansela wa Ujerumani amesema viongozi wakuu wa mataifa yaliyostawi kiviwanda G7 anakuambia hawakujadili mapendekezo ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu amani Ukraini kwa kile alichokisema kwamba hayaja aksi uhalisia wowote. Scholz amesema hayo muda mfupi tu baada ya kukamilishwa kwa mkutano wa viongozi hao uliofanyika nchini Italia kabla ya ule wa Uswizi wa kujadili amani ya Ukraini ambao utaanza leo hii jioni. Ameongeza kwamba mapendekezo ya Putin ambayo anataka Ukraini ijiondoe kwenye maeneo ambayo yanakaliwa na Urusi, kadhalika kuachana na azma yake kujiunga na jumuiya ya NATO, yana dhima ya kuvuruga mkutano huo na kusaka amani ya kudumu. Viongozi mbalimbali wa dunia wanakutana nchini Uswizi katika mkutano unaolenga kuishindikiza Urusi kumaliza vita vyake vilivyodumu zaidi ya miaka miwili nchini Ukraini ambavyo vimesababisha mamilioni ya watu kukimbia makazi yao na wengine maelfu kupoteza maisha. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko moja kwa moja twende kule Maka ambapo tunaambiwa kwamba Waislamu wamekusanyika kwa ajili ya ibada ya mlima Arafa. Waumini wa Kiislamu zaidi ya milioni 1.5 wanakusanyika na kufanya ibada katika mlima wa Arafa wakati kukiwa na kiwango kikubwa cha joto linaloongezeka na ikiwa ni siku muhimu zaidi katika ibada hiyo ya hija ya kila mwaka. Waumini hao kutoka katika sehemu mbalimbali duniani watakwea mlima huo wenye futi 230 ikiwa ni takriban kilomita 20 kutoka katika mji mtakatifu wa Waislamu wa Maka ambako Mtume Muhammad inaaminika kutoa mahubiri yake ya mwisho kabla ya kufariki. Joto la jangwani majira ya kiangazi linatarajiwa kufikia nyuzi joto 43 katika kipimo cha Selsi na kuwa anakuambia ni chagizo miongoni mwa wazee katika siku hii muhimu ya kudhuru kudhani.
Mamlaka ya Saudi Arabia imewataka mahujaji kunywa maji mengi na kujikinga na jua. Ibada ya hija ni miongoni mwa nguzo tano katika dini ya Kiislamu na hufanywa kwa wale wenye uwezo wa kiuchumi na afya njema. Mpenzi mtazamaji, na kule nchini Uingereza tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amesema kwamba mtizamo kuhusu sheria za uhamiaji baharini Ulaya umebadilika na kwamba miito inaongezeka kutaka kanda ya Ulaya kuchukua hatua kali zaidi kuwadhibiti wahamiaji wasio na vibali. Akizungumza siku ya jana katika siku ya mwisho ya mkutano wa kilele wa kundi la mataifa tajiri ya G7 waliokuwa wamefanya katika nchi ya Italia, Sunak amesema viongozi wa kundi hilo wamekubaliana kushughulikia mzizi wa tatizo la uhamiaji. Katika tamko la mwisho la mkutano huo, viongozi wa mataifa ya Uingereza, Marekani, Ujerumani, Kanada, Japani pamoja na Ufaransa wamesema kwamba watazindua muungano wa pamoja wa kupambana na uhamiaji na kutumia fursa zitokanazo na tatizo hilo. Sunak amesema ishara zinaonyesha fikra kuhusu uhamiaji zinabadilika katika bara la Ulaya, akitolea mfano tamko la nchi 15 za bara hilo lililotolewa mwezi uliopita kutaka Umoja wa Ulaya kuongeza makali ya sera zake za kupambana na uhamiaji. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana. Kumbuka matangazo haya tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Sasa turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende paka pale Kenya, ambapo tunaambiwa kwamba hakimu aliyepigwa risasi mahakamani nchini Kenya amefariki. Hakimu mmoja nchini Kenya aliyepigwa risasi na polisi wakati akiendesha kesi mahakamani amefariki. Hayo yametangazwa leo hii na Jaji Mkuu Martha Koome. Wanasema Monica Kivuti, hakimu katika mahakama ya Makadara katika mji wa Nairobi, alipigwa risasi siku ya Alhamisi baada ya kukataa ombi la kumwachia kwa dhamana mke wa afisa huyo wa polisi. Polisi huyo kisha alipigwa risasi na kuuawa na polisi wenzake. Katika ujumbe alioandika katika mtandao wa X, Koome amesema kwamba Kivuti amefariki kutokana na majeraha aliyoyapata. Wanasema maafisa watatu wa polisi pia walijeruhiwa wakati wa shambulio hilo, lakini Koome hajatoa habari kuhusu hali ya maafisa hao. Na katika taarifa kutoka UN wanasema kwamba Jamhuri ya Afrika ya Kati yaathirika na mzozo wa Sudani. Uchunguzi wa Umoja wa Mataifa umeonyesha kuwa vikosi vya kijeshi vya Sudani vinalitumia taifa la Jamhuri ya Afrika ya Kati kama mnyororo wa ugavi, ikiwa ni pamoja na kuajiri wapiganaji. Katika ripoti iliyotolewa na kamati ya wataalamu iliyoundwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeonyesha wasiwasi kuhusu athari za ziada katika mzozo huo. Inasema kwamba Jamhuri ya Afrika ya Kati imeathirika pakubwa kabisa na mzozo unaoendelea Sudani. Ripoti ya kamati hiyo iliangalia masuala kadhaa ikiwamo hali ya kiutu wakati taifa hilo likishuhudia wimbi la mamilioni ya wakimbizi kutoka Sudani, uvamizi wa pande mbili zinazohamisiana pamoja na uvamizi wa anga wa jeshi la Sudani karibu katika kituo cha mpakani cha Umm Dafoka ambako ni kitovu cha wanamgambo wa RSF. Aidha, wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa wametolea mwito serikali ya Afrika ya Kati kukabiliana na ongezeko la kibiashara haramu ya silaha kutoka katika mataifa jirani ikizingatiwa hali ilivyo kwa sasa nchini Sudani. Na katika michezo na burudani tunaambiwa Ujerumani imeibamiza Scotland 5-1 ufunguzi katika michuano ya Euro. Wenyeji wa kombe la Euro 2024, timu ya taifa ya Ujerumani imefungua pazia hilo kwa kuitandika Scotland bao 5-1. Ulikuwa ni mchezo ulioacha Wajerumani meno yote nje kwa bashasha na kuibua matumaini ya taifa zima kwamba timu yao inaweza kuwatoa kimasomaso katika michuano hiyo iliyoanza usiku wa kuamkia leo hii mjini Munich. Goli la dakika ya mwanzo la Florian na lile la katikati Mwa kipindi cha kwanza lililofungwa na Jamali yalitoa ishara za mapema kabisa kwamba timu hiyo mwenyeji ingekuwa na mwanzo mzuri. Hakika hii ndiyo namna tuliyotaka kufungua michuano hii na kusema kweli tulihitaji mwanzo wa aina hiyo, amekaririwa nahodha wa kikosi cha Ujerumani alipozungumza na kituo cha utangazaji cha taifa cha ZDF. Matarajio kabla ya michuano hii miongoni mwa Wajerumani yalikuwa ni madogo, ikitiliwa maanani kwamba timu yao ya taifa ilivurunda vibaya sana katika michuano mitatu ya mwisho ya kandanda. Lakini kwa mchezo walioonyesha usiku wa kuamkia leo, vijana pamoja na kocha wao wamefufua matumaini ya taifa zima kwamba huenda wanaweza kuja kucheza fainali za Euro wiki 4 zinazokuja katika mji wa Berlin. Scotland ambao hawakufanikiwa hata kulisogelea lango la Ujerumani waliishia kuwapa furaha mashabiki wao kwa goli moja tu la mlinzi wa Ujerumani Anthony Burgess kujifunga mwenyewe mnamo dakika ya 87. Inaonyesha wazi kwamba kocha wa Scotland Steven anakuambia itafaa ajipange upya atakapokutana na Hungary baadaye Uswizi, ikiwa anataka timu yake isonge mbele kutoka katika kundi A. Ulikuwa ni usiku mgumu, hatukucheza kwa kiwango chetu, timu ya Ujerumani ilikuwa madhubuti, amesema kocha huyo alipozungumza na waandishi wa habari. Baadaye leo hii jioni kutakuwa na mchezo wa pili wa kundi A ambao ni Hungary itacheza na Uswizi. Katika mechi mbili za kundi B zitakazopigwa pia leo ni Hispania pamoja na Croatia, wakati Albania itachuana na Misuli na Italia ambao ni mabingwa watetezi wa kombe hilo. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya mchana, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili, na ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie mchana mwema.